Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Isiaka ametenda. Tumepata pointi 3 katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mechi ilikuwa ngumu, Mashujaa ni siku zote wapinzani wagumu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, vijana walipambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba matokeo yametoka mazuri.
Goli la leo linakuonyeshaje mchezo ujao dhidi ya KMC?
Ni kwenda kujipanga na kwenda kufanya vizuri na kwenda kukusanya pointi 3. Tunarejea Dar es Salaam, umeona namna ambavyo wachezaji wetu wamejipanga, kujipanga vizuri.
Unamshauri nini kocha Fadlu? Kuonekana mchezo wa leo ulivyokuwa ulikuwa mgumu kupata magoli. Mpaka dakika ya mwisho amekuja kupata goli moja.
Fadlu ni mwalimu ambaye amekabidhiwa timu, yeye ndio anaelewa ufundi, ataangalia yale mapungufu, atakwenda kuyaongeza kwa mazuri na yale mazuri atazidisha zaidi yawe mazuri zaidi. Simba wamefanya kazi nzuri, wamepambana mwanzo mwisho, jasho na damu. Nafikiri umeona ni ushindi ambao unaleta raha sana. Blaza, kilomita 1200 kurudi Dar es Salaam sio mchezo, lakini sasa hivi kilomita 1200 tunaona kama kilomita 100 tu kurudi Dar es Salaam.
Wape neno moja KMC, waambie nini kinachokuja.
Tunakuja Dar es Salaam, tunakuja KMC, tunakuja kukusanya pointi 3 inshallah.